Kwanza ieleweke hivi kwamba mchezo dhidi ya Cosmopolitan haujatosha kumdescribe Buba Jamal kutokana na kwamba amekutana na daraja ambalo ni la kawaida sana kuliko madaraja ambayo atakutana nayo, lakini pamoja na kwamba hautoshi kumwelezea ama kusema kwamba anafaa ama anaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Yanga ama anaweza akaenda kuofa kitu kikubwa sana Yanga.
Ama hafai.
Kuna vitu vichache ambavyo nimeving'amua kutoka kwake kama mchezaji.
Kwake.
Yes, kwa sababu no, yani yes, kama mchezaji kitu cha kwanza ambacho nimeking'amua kwake ni mchezaji ambaye ni mwepesi, ni mwepesi kwenda kushambulia nafasi, yuko speed.
Mbona kama unajitoa kama mchezaji ambavyo umeving'amua wewe sasa.
Lakini kitu kingine ni kwamba ni mchezaji ambaye ana energy. Ukiangalia goli la pili, yes, ukiangalia goli la pili combination, namna build up ya goli inavyofanyika, anahusika chini katika kufanya build up la goli, then anakimbia katika nafasi, anamalizia ule mpira, kwa maana anatumia ile nafasi ambayo wameitengeneza kupitia build up ambaye amehusika yeye.
Maanake tenki lake la kutosha.
Kwa hiyo energy yake ipo vizuri pia. Lakini kitu kingine ni mchezaji ambaye yuko very quickly sana kwenye decision making. Hatumii muda mwingi sana kufikiria namna gani ambavyo anaweza akautumia mpira ama akatumia nafasi ambayo ameipata.
Kutafakari.
Unamwona yuko very sharp sana kwenye kutumia nafasi ambayo ameipata. Lakini kitu cha tatu ni mchezaji ambaye yuko very clinical. Hivyo ni vitu vichache ambavyo nimeving'amua kwa kumtazama tu kwenye mchezo dhidi ya Cosmopolitan. Sasa ili niendelee kumzungumza zaidi Buba Jamal kiufundi zaidi, nahitaji kumuona katika mechi 5 za ligi kuu mbele, kwa sababu ndo mashindano ambayo atacheza muda mrefu, ndo mashindano ambayo Yanga wanahitaji performance yake.
Buba Jamel ndio. Ndio maana nikasemaje, kwa ulivyomtazama siku ya jana, unamuona akienda kutoa challenge kwenye nafasi ambayo anacheza kulingana na aina ya watu ambao wako upande ule ambao wanacheza.
Kutoa challenge siwezi nikasema kwamba anaenda kutoa ama haendi, kwa sababu ni game moja na amekutana na Cosmo. Lakini ukiniambia ni mdescribe mchezaji yeye mwenyewe ni mchezaji wa aina gani kwa kumuona katika mchezo, ndivyo ambavyo nimevielezea vitu ambavyo ako navyo.
Kwa upande wako wewe umeridhishwa naye?
Sasa no, nasubiri kumuona katika mechi 5 mbele ili nilizishwe kwamba ni mchezaji ambaye anaenda kuleta impact kwenye kikosi ama ni ameonyesha tu machachari katika mchezo dhidi ya Cosmo.
Lakini kaletwa na nani? Kaletwa na nani? Sawa. Buba Jamal, pendekezo la nani?
Akocha kaka.
Mbona kocha kaka? Pendekezo la kocha eh?
Pendekezo la Pedro Gonçalves.
Na alikuwepo wakati Engineer Hersi Said, Arafat Haji wanapambana kuona kwamba wanafanikisha dili lake dakika za jioni, si ndivyo?
Yes. Of course, yeah.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mwalimu anaweza kaa yale yale ya depo, kwamba mwalimu anatengeneza squad yake ya kutetea kibarua chake.
Tumpe mechi 5 mbele.
Si ndio? Wakati tunampa muda, maanake mwalimu anatengeneza wa kutetea kibarua chake.
Of course.
Na kila mtu ana wafuasi wake, ana jeshi lake.
Yeah.
Wewe mwenyewe una jeshi lako hapo.
Yaani
Unajua nikienda sehemu tuna jeshi langu.
kama ambavyo Steven Barker ameleta jeshi lake pale na kuna namna kama linamtetea kweli kweli.
Bwana, bwana, bwana. Vibaya mno. Wale wa kwake.
Linamtetea kweli kweli.
Akina Libasse, Gueye, hatari, Anese Ura.
Akina Anse Ula pale, akina Ismail Olivia Tule wanazima kweli kweli.
Hatari sana.
Huyu Yanga ambaye tunamzungumza ni Yanga ambaye ametoka kucheza katika tough game. Mechi ambazo ni ngumu kweli kweli, na mara ya mwisho tumeona game ambayo amecheza ni dhidi ya JS Kabylie.
Yes.
Game ambayo ameicheza kwenye tension ya hali ya juu kabisa kwa sababu alikuwa anatamani kufuzu, na of course umeona namna ambavyo aliweza kuuenda mchezo. Sio rahisi kucheza na JS Kabylie ukamfunga magoli 3 kiwepesi wepesi, lazima yes utoe nguvu za kutosha.
Lazima utoe nguvu za kutosha.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya wachezaji energy yao yote walimalizia katika mchezo dhidi ya JS Kabylie.
Yeah.
That's why pia mwalimu anaenda kucheza dhidi ya Cosmo akaamua kufanya rotation katika kikosi. Jaribu kuangalia ile squad ya Yanga ambayo imeanza katika mchezo dhidi ya Cosmo. Unamuona Msheli, unamuona Yao, unamuona Boka, unamuona Asink, Mwamnyeto, Damalo, Kouma, Mudathir, Dube, Okelo na Buba. Wachezaji wachache sana ambao walikuwa ni regular starter katika michezo ambayo imepita. Utamzungumza mtu kama Okelo, Dube, Mwamnyeto, utamzungumza mtu kama Boka alikuwa anaingia na kutoka, Yao pia alikuwa anaingia na kutoka.
Hao ndio wachezaji ambao walikuwa ni regular starter, lakini hao wengine wote ambao wamebaki ni wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mwalimu amewapa platform pia ya kwamba wao waonyeshe uwezo, kwa sababu haina mpinzani ambao wanakutana naye. Tulizungumza hapa kwamba hata kikicheza kikosi cha pili cha Yanga bado Yanga ana uwezo.
Na ndicho ambacho kimecheza, na hata tunatazama mchezo tukazungumza kwamba wakati tupo kwenye kipindi cha Sports Diary tulikuwa tunazungumzia aina ya kikosi mwalimu Pedro Goncalves ambacho ataanza. Kweli Talib Msheri akaanza langoni, tukamuona Yao Yao, tukamuona Sinki, tukamuona Bakari Nyondo Mwamnyeto, mbele pale Dumalo na Kouma tukamuona.
Yes. Yeah. Asinki Mwamnyeto, yes. Kouma pia tulimtaja.
Kwa hiyo yes, Buba Jamal akasema pia atapata nafasi ya kuanza na ameanza.
Buba pia tukamtaja. Yes, lakini pia kwenye sabu tukataja kina Ninju, tukataja kina Kibwana, kina Casemiro na wamepata nafasi wamecheza.
Na wote wamepata nafasi ya kucheza katika mchezo wa jana.
Yes, kwa hiyo kwa mantikio nini ambacho mwalimu alikuwa anataka ni kutoa nafasi kwa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kucheza, kuonyesha, lakini pia kutunza energy ya wachezaji hawa ambao wametumia energy kubwa sana katika michezo ya nyuma, kwa sababu ukiacha mchezo dhidi ya Cosmo, wana mchezo dhidi ya Namungo, then baada ya mchezo dhidi ya Namungo wana mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Hiyo michezo yote miwili unazungumza michezo ya ligi.
Wanatoka wanaenda Namungo, wakitoka mchezo wa Namungo
Yes. Wanajiandaa kuelekea mechi moja.
no, kuna mechi wanacheza.
Kuna mechi katikati. Lakini kwa taarifa ya Ally Kamwe ambayo nimemsikia jana anasema wanajiandaa kuelekea mechi moja. Labda kama
Kuna game kama wanacheza ile kama sikosei.
kuna mchezo katikati. Lakini kwa taarifa ya Ally Kamwe,
Kuna mchezo katikati, alafu baada ya hapo ndo anaondoka. So unajua na vipolo. Kwa kuna muda vipolo vyao wanavila kwa shida.
Yeah, of course. Hata kama kuna mchezo mwingine hapo. Kwa hiyo unazungumza michezo mitatu ya ligi. Hiyo yote ni
Na ukiangalia mechi ya Namungo lazima watumie nguvu kubwa sana kupata matokeo kwa Juma Mgunda huko, na wako outside mechi ya ugenini hiyo.
yes. Hiyo yote ni hiyo yote ni yes, hiyo yote ni michezo mitatu ambayo wanahitaji kweli kweli, kwa sababu katika mashindano ambayo yamebaki makubwa wanayatolea macho ni Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana NBC Premier League. Kwa hiyo ikitokea wanapoteza mchezo mmoja kwa sababu wamewatumia wachezaji wametumia energy kubwa dhidi ya Cosmopolitan ambao unaweza ukaweka wachezaji wa kawaida wakashinda goli 2, goli 3, alafu then ukaqualify kwenda hatua inayofuata, watu watakushangaa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mwalimu alikuwa anakitaka kwenye mchezo.
Na alifanikiwa.
Yes, alifanikiwa.
Lakini
Ukizungumzia performance ya wachezaji sasa wenyewe ambao wamepewa nafasi, kwa maana ambao walikuwa wapate nafasi, hiyo ni jambo jingine, kwa sababu wamekaa benchi muda mrefu, ni kawaida.
Lakini nilikuwa naangalia kama wachezaji wa Young African ambao wanaonekana kama sio regular starter kwenye kikosi cha Yanga. Ukiangalia performance yao inaridhisha. Tumemwangalia Yao Yao perform vizuri sana. Na kuna kitu anakionyesha pia kwamba nyie mnaocheza nikiwa fiti vizuri lazima ni cement nafasi yangu kama kawaida.
Kazi ipo.
Ile mwamba.
Yaani hapo anajaribu pia kutoa taarifa kwamba nilienda majeruhi lakini sijapoteza uwezo wangu.
Kiukweli, to be honest, yule jamaa watu wale anawazidi bado vitu vingi sana.
Of course ni daraja kubwa sana. Ukimzungumza
Mwenda Kibwana,
Yao unazungumza daraja kubwa la mchezaji.
jamaa anawazidi vitu vingi sana. Yaani yule jamaa akisha kuwa kwenye karibu na eneo la goli anakuwa kama winga hatari zaidi. Yao Yao. Tumtazame Buba Jamal ambaye alikuwa kama mshereheshaji katika mchezo wa jana. Naweza nikasema kwamba Mungu pia alimuangazia, ameweza kufanya vitu. Tunaona wachezaji wanaokuja wana struggle sana kupata matokeo. Libasse ameanza na kufunga.
Anse Ula.
Yes, ameanza na kufunga. Tumemwona yule anatokea polisi ya Kenya, nani huyu wa Simba, Bajaber alianza na kufunga. Buba Jamal ameanza katia kamba mbili. The way ulivyomtazama, ulikuwa unamzungumza lakini hukumtazama. The way ulivyomtazama unaona anakwenda kutoa challenge kwenye nafasi ambayo anacheza. Sawa, basi hicho ndicho ambacho kili happen siku ya jana katika uwanja wa KMC na Young African akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Buba Jamal baada ya kumaliza karamu na Yanga kwenda hatua ya 32 ya michuano hiyo mikubwa hapa nchini Tanzania, michuano ya CRDB Federation. Taarifa nyingine ni kuhusiana na uwanja wa KMC ambapo shirikisho la soka Tanzania TFF Limefungulia kiwanja cha kumbukumbu ya Sokoine Mbeya baada ya kufanyiwa marekebisho ya kukidhi vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Sambamba na hilo, shirikisho limeifungulia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora nao baada ya kufanyiwa maboresho. Viwanja vyote vipo tayari kutumika katika mechi za ligi kuu na ligi nyingine zinazoendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Mimi nina swali kwako hapa. Tutegemee kuona maana Tanzania Prisons mechi yao walikuwa wacheze Dodoma. Kwa hiyo wanaweza kairudisha Mbeya na wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, of course wanaweza wakairudisha. Lakini kitu ambacho nilikuwa na discuss na wadau wa football kwamba kumekuwa na huu utaratibu kwa TFF na bodi ya ligi kuweza kuvifungia viwanja na kuvifungulia ndani ya muda mfupi, kwa sababu
Na kuvifungulia. Inawezekana labda ni maboresho madogo madogo ambayo yanakopo hawakuyafanyia kazi.
sasa
Kwa sababu kabla ya ligi kuanza viwanja lazima vikaguliwe.
swali linakuja, ukiangalia uwanja wa Sokoine Mbeya ulifungiwa, ukafunguliwa, ukafungwa, sasa hivi umefunguliwa.
Ndio?
Sio, umeelewa? Ulifungiwa, ukafunguliwa, umefungwa, sasa hivi umefunguliwa, sio? Sasa unajiuliza kwamba hawa TFF na bodi ya ligi wao ndo wana dhamana ya kwenda kukagua kiwanja kama kinakizi vigezo ama hakikizi vigezo, na wao ndo wanafungia kiwanja kama hakikizi vigezo, lakini pia hao wao ndo wana wajibu wa kufungulia kiwanja kama kimekizi vigezo ama hakijakizi.
Akija kizi vigezo.
Sasa inakuwaje kiwanja ambacho mmeenda kukikagua kwamba tayari kimeshakizi vigezo, ndani ya muda mchache mnarudi na taarifa kwamba tumekifungia kiwanja? Ina maana hamjiridhishi vya kutosha na kuona kwamba hiki kiwanja kimefanyiwa maintenance ya kutosha, labda kinaweza kikatumika kwa miezi 6 mbele. Unajua hilo ni swali ambalo limekuwa likichanganya watu sana.
Of course tumeona hata katika uwanja wa KMC baada ya mchezo nafikiri ulikuwa wa Young Africans, kitu kama hicho.
Yeah. Yaani kwa mfano KMC ilifungiwa kwa sababu ya kwamba kulikuwa kuna milango ya kuingiza gari la wagonjwa moja kwa moja hadi uwanjani.
Ulikuwa mchezo wa Young African. Gari yao ya wagonjwa ndio.
Kipindi TFF wanaenda kujiridhisha kwamba ile
Hivi kwani milango pale wameitengeneza?
yes, wameitengeneza pale pale, ila inafungwa,
Upande gani? Kwani ilikuwa haifunguliwi ile?
inabaki na nyavu, sio nje, nyavu, yes, ndani ya uwanja, yani katikati kule kwenye nyasi, yes.
Ndani. Okay. Ili ikitokea issue ya emergency gari inafunguliwa naingia sawa.
Emergency, gari la wagonjwa linaingia moja kwa moja. Yes, sasa wamejiridhisha kwamba tayari KMC wameshaweka hiyo milango. Sasa kipindi wanaenda kujiridhisha pale, wanapaswa kukagua uwanja mzima ili kama kuna chochote ambacho hakiko sawa waambie kabisa KMC, ndio mmemaliza hapa, lakini hapa na hapa hapapo sawa, fanyeni kazi,
Kwa hiyo sawa,
kuliko mmetoka kuhakikisha kwamba milango ipo sawa, then mnarudi baadaye kama wiki mbili mnarudi na taarifa kwamba tunaifungia KMC kwa sababu labda vyoo vyao haviridhishi, wakati nyie mmetoka hapo hapo kukagua na kujiridhisha kwamba tayari uwanja una
Haviridhishi ndio wakati mlienda kukagua. Kwa hiyo manake hapo unakubali kwamba kuna sometimes maandalizi ya ligi ni ya zimamoto.
of course, yani kuna
Kwa day after day, maana ni miaka na miaka haya matukio lazima yatokee.
ndio maana nakwambia ili tuikuze ligi yetu na ligi yetu iwe katika viwango bora, inabidi pia shirikisho la mpira kwa maana TFF pamoja na bodi ya ligi wawe na maamuzi magumu, waache kutumia busara. Kama unakiona kabisa kiwanja hiki hakiwezi kutumika kwa miezi 3 mbele, piga bani kwa miezi 6 ama mpaka msimu unamalizika, wakitengeneza kiwanja ambacho kitatumika kwa misimu miwili, sio kuliko kufungia leo, baada ya miezi miwili unafungia tena unafungulia. Ni jambo ambalo halileti taswira nzuri sana katika mpira. Leo unawahamisha Tabora, unawahamisha Mbeya City wanaenda Tabora, baadaye tena unawarudisha Mbeya City. Bora wafungie, wajue kabisa tuna kazi ya kutengeneza kiwanja ambacho kitatumika kwa misimu zaidi ya miwili.
Na changamoto nyingine ni vilabu havina viwanja. It means ingekuwa vilabu vingi vina viwanja vyake, ingekuwa rahisi sana kuweza kuvitetea. Na hii ni changamoto kwa sababu vilabu havina uwanja. Sheria ya mpira ya kwanza vilabu wanashindwa kuvitimiza. Ya kwanza.
Ndio busara zenyewe hizo.
Yaani sheria ya kwanza ya mpira wa miguu katika 17 ya kwanza ni nini?
Lazima klabu huwe na uwanja wako,
Sasa ndo ukiangalia ligi kuu vilabu ambavyo vina uwanja wa Okamikate wana uwanja wake, KMC wana uwanja wake, Mtibwa Sugar wana uwanja wake, nani mwingine?
Namungo wana uwanja wao,
Namungo wana uwanja wao. Kwa hivyo vilabu vingine basi ndo tayari viko vinne hapo tayari.
KMC wana uwanja wao. Yes.
KMC,
Jenerali Isamuhyo ana uwanja wake KJKT.
JKT cha tano hicho. Katika vilabu vingapi? 10 na 5, 16.
16
Manake vilabu 11
vinatumia viwanja vya taasisi.
Viwanja vya taasisi, viwanja ambavyo wao wanakuwa hawana mandate nao ni wanavikodisha.
Sasa katika kuvikodisha ama mmepewa kutumia, jitahidini basi.
Ana mwenye wajibu sio mimi klabu ninayekodisha.
Yaani unajua kwa mfano kama Mbeya City.
Wewe umepanga nyumba mtani?
Mbeya City pale wamepewa.
Halmashauri. Wewe cha chama kile.
Wamepewa sasa, sio?
Wa chama.
Ya, wamepewa sasa watumie.
Sahihi.
Katika kupewa mnatakiwa
Mwenye mandate ya uwanja ni nani?
mkilinde kiwanja sasa.
Mwenye mandate ya uwanja ni nani?
CCM ndio, lakini wanaotumia kina nani?
Sasa kwa nini kuna mtu anatoka na makala kwamba basi hivi viwanja at least chama kiweke hela kiweze kuboresha vile viwanja at least vya nani?
Unajua
Shughuli za chama na serikali wanafanyia pale kwa sababu viwanja vyao. Unakumbuka kuna mchezo uliahirishwa Mbeya?
ya
Uwanja ule ulikuwepo yani.
pamoja na hayo yote wanapaswa kukaa chini wakaelewana. Kama watakuwa wanachangia kiasi cha pesa kwa ajili ya maintenance ya uwanja ni jambo zuri, sio? Lakini wote wakisema waviache hivi viwanja
Fancy reporter, ukiona wewe umepanga katika nyumba ambayo umeipanga, si unalipa kodi? Aya, sawa, unalipa kodi. Umeona kwamba kuna kitu kinatakiwa cha marekebisho, unafanya.
haiwezekani. Sasa unajua Mbeya City wanalipa kodi pale.
Sasa unajua nini? Wao uwanja. Kwani ile timu ya halmashauri?
Pale wamepewa.
Timu ya nini?
Yaani kama ambavyo ilivyo Pamba Jiji.
Ngoja basi kwanza twende pole pole. Timu si halmashauri, si ndio? Na kiwanja?
Halmashauri CCM cha CCM.
Sasa si ndio?
Yaani unaona kwa mfano CCM Kirumba.
Au kwa sababu unatoa huku unatoa huku.
Kwa mfano CCM Kirumba, Pamba Jiji pale wamepewa.
CCM Kirumba.
Wanakitumia. Kwa hiyo wao ndo wana wajibu wa kuitunza CCM Kirumba.
Hawalipi chochote. Basi kama Pamba Jiji umepewa, manake halmashauri ya jiji la Mwanza ndio inauboresha ule uwanja. Ndio.
Kwa sababu timu yao
Sasa timu si Pamba, si timu ya halmashauri chali ile.
ndicho ambacho tunakizungumza sasa. Kwa nini leo eti tusimame tuseme tunaifungia CCM Kirumba wakati Pamba Jiji mpo na mnatumia ule uwanja?
Ndio maana ndio Sawa.
Na nyie ni timu ya halmashauri?
Hapo sawa, hapo umenibamba.
Si umenielewa point yangu?
Hapo sawa. Ndio maana nikasema unaweza unatoa huku na weka huku. Kwa sababu chama kilichoshika dola ni cha Mapinduzi na viwanja vya Chama cha Mapinduzi, inawezekana kabisa.
Yaani of course kwa mfano kama leo Fountain Gate wamefika pale Arusha. Wamepewa ule uwanja.
Ndio.
Shabed Kaluta pale. Kwamba nyie mtatumia huu uwanja.
Sawa.
Kujali kufanya kila kitu ni nyie. Leo hii twende pale Arusha tufungie uwanja, wale Fountain wanafanya nini?
Kuhusiana na mechi hiyo kupigwa katika uwanja wa New Amani Zanzibar. Unadhani ni wakati sahihi kuanza hizi vuguvugu za mara Simba wameandikia barua bodi ya ligi kuelekea katika dabi ya Kariakoo, au ndo yale yanaweza kaibuka tena watu wasivuke maji?
Nadhani Simba kuuliza kwa bodi ya ligi sio kosa. Yes, wanauliza kupata majibu kwamba imekuwaje. Lakini pamoja na kuuliza kwao wanapaswa kuelewa kwamba mwenyeji ana nafasi ya kuchagua kiwanja ambacho anataka mchezo wake ufanyaje uchezwe.
Uchezwe.
Na hata kama umewasilisha kiwanja kwa mara ya kwanza umekiweka katika ratiba, kwa maana mara ya kwanza ilikuwa anasoma Benjamin Mkapa. Unaruhusiwa kubadilisha kiwanja kabla nadhani kabla ya masaa 72 kuelekea katika mchezo.
Masaa 72 ndio.
Yes. Na tumeshaona hiyo ikifanyika hapa. Mtu labda KMC uwanja wake ni KMC Complex, anampeleka Simba Tabora kule. Sio, anabadilisha uwanja. Hiyo yote anaruhusiwa na inawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo Simba wanafahamu hilo. Kwa